Agape love. Semeni agape love. What is agape love? Agape love ni upendo ule wa kwanza. Come on. Kama upendo wa kwanza ungeendelea naye saa hizi, wengine hatukuwa tunaitwa mistaken, wengine hatungekuwa tumeitwa rejected, wengine hatungekuwa tunaitwa jobless, wengine hatungekuwa tunaitwa single, wengine tunaitwa academic low. Ama? Hallelujah. Let me tell you, watu wengi tulipoteza upendo. Na let me tell you, wakati umepoteza upendo wa mama yako, upendo wa mpenzi wako, upendo wa kijiji. Quote number 1. Mtu anapozaliwa watu wanapigaga duru. Alilililili. Watu wanapenda. Kuna mtu kabla ulipokuwa innocent, semeni innocent. Kuna mtu alikupenda kijiji yenu ama mahali. Hiyo upendo ndio inatuforce tukaribie goodness. When people hate you, you are away from goodness. Cheki, saizi si spiritual battle, kuna agape love iliisha kwako. Ile upendo wetu wa kwanza, ile upendo, na Yesu ndiye alikuja kuturudishia ile upendo. Na ili hawezi kaa hapa, anatupea kitu inaitagwa grace, neema. Where there is love, there is life. The foundation of gospel is John 3:16. Aha, inasema aje? Kwa jinsi hii Mungu alipenda akamtoa ili yoyote asipo bali apate. Yes, so the foundation of the gospel is love. That's what we mean. Yeah? When you ukijua hapa umependwa, hizo vikundi ziko hapa, mtu wote ako hapa, ako kwa Makina Fellowship, ako ushirika fulani, mahali pote alipo, asikie ya kwamba hawa watu wananijali, atakuja akae chini na aseme kanisa hiyo iko na upendo. Hata kama ulikuwa karibu kuvunjika moyo, ukisikia kuna watu wanakupenda, wanakupeaga life. Many people lost life because of hatred, because they are not to be loved. Naomba siku ya leo, kabla tutamani mambo yale tuliyoacha, tufikirie ya kule mbele juu ya upendo wa John 3:16. Badala tukumbuke yale tuliacha wazee, wale nyanya yetu walikufa, wale baba zetu walikufa, tukikumbuka vile wanatupenda, tunapoangalia Kristo tunasikia kumkaribia. Hallelujah. Naongelesha nani? Hapa ndipo Bible inasema in the book of John 19:28. Ili tukuje to the bottom of our topic. Na mkumbuke tunaombea muscles.
Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, andiko likatimizwa, akasema, naona kiu.
God bless you. Sikiliza. Ndio nilimwambia obageni msikufe, msipilisike kabla hujamaliza assignment yako. Teenagers, obageni usimalize season ya teenager kama hujamaliza all the assignment of teenager. Na waombea nyote, adult suffering isikuue na isimalize watoto wako. Amen. Hiyo nyinyi mjichunge sana. Hiyo inamalizaga mtu ama unakata tamaa. Are you together? Inaitwa adults. You are going to be mistaken, you be crucified, you be accused. Yesu akajua. Semeni Yesu akajua. Kazi imeisha. Oi, kazi imei? Yeah, alikaa hivyo. Sikusema nitaachia nani? Nani atakuwa? Akajua kazi imeisha. Na akasema sasa kazi ikiisha mtu anasikia kiu, akaitisha maji. Alijua the work is done. The work is finished. Na alipokaa hivyo anatamani sasa kiu juu ya kuchoka, juu ya kufanya kila kitu. Hapa hatusikii ni kukufa, alisema work is done. Work is complete. I pray for each and every section of life you may complete your assignment.
We are not talking about the death. Before Jesus died, aliangalia kazi akasema kazi ime, na akakaa chini aanze kukula mali yake, akaitisha maji ya kunywe. Halo? Lakini na hapo nyuma kabla aandike hivyo, alikuwa anafanya suffering and persevering. Suffering and perseverance. Kwa hivyo alikuwa na suffer. Kunaye alikuwa perseverance ni mapitio, mapito. Alikuwa anapitia matusi, alikuwa anapitia njaa, alikuwa anapitia loneliness, na akasema wow, mwendo nimemaliza. Hatusikii kabla Jesus akufe, anaanza kuaddress the public, anasema the work is done. So naamini mtu aliyo hapa, kama unatumia Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, hata kama ni season za perseverance, kuna kazi utamaliza na uone nimemaliza. Haitakuja kumaliziwa na watu wengine. Naomba ulee watoto wako na uone wamekomaa na uanze kuona wajukuu, useme na nidarera wega. Ama are you coming? Si ukuje usemage nimegojeka, nitaachia watoto wangu sister yako. Hapana, neno la msingi kabla tuende Pasaka, Jesus aliobserve the duty and his assignment. Come on. Wacheni kutamani kifo. Wacheni kuona mapito itatuua. Hapana, mapito tutapitia na tutaishida. Pain give birth to life. Lakini romantic give birth to satisfaction. Romantic, Mr. Lover Lover, bombastic. Hiyo mahormonalization, hiyo marabaraba inakupatia kusikia satisfaction. Unataka ukuwe satisfied, usikie wewe wendo wako mariro, unasikia wow. Wa mariro. Kumbe ni kumumunyo unamumunywa, lakini pain hauna mtu wa kukusaidia. Pain haina mtu wa kukubembeleza, lakini in that pain ina give birth to life. Kama hungetusiwa juu ya kukaa nyumba ya wenyewe, hungekuwa na gharama ya kununua ploti na ya kununua nyumba yako. Kama hukufanywa madharau na hiyo kiatu, hungesikia uchungu ukanunue. 90% of pain and accusation, it give birth to life. Na ndipo unaona Mungu hapunguzagi uchungu. Juu kutoka wakati wa Noa na wakati wa Yesu, Yesu hakusuluhisha pain, alitafuta suluhisho. He never provoke pain. He give us. Juu kama aliprovoke pain, hangekubali Jesus asikie pain akiwa crucified. Lakini alisikia uchungu, akaconcentrate na vision. Kila moja afunguke cervical juu ya uchungu unapitia ili upate suluhisho. Kila cervical ya kiroho ifunguke, itakayefunguka hauta hold satisfaction. Hautataka, hatutakaa hapa na injili ya satisfaction. Pokea, Mungu atawabariki. Nataka msikie uchungu, uchungu wa maisha, ili muombe Mungu kama Hana, cervical ya imani ifunguke, izae Samueli. Itakaye Samueli, hautaishi kwa barabara Penina akikutusi in Jesus name. Pokeeni neema in Jesus name. Ambia jirani yako, ka uchungu ya perseverance ni kidogo. Sikia uchungu na wewe uzae maisha. Pokeeni neema in Jesus name. Are we together? Semeni perseverance is not punishment. Sema Yesu akajua the work is done. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kwamba yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimize. Sema andiko likitimika, ni lazima kuwe na matendo ilitendeka. Sasa nyinyi kanisa ya saa hizi mmekuja kila Sunday, kila Sunday mnaenda crusade ile kubwa, mnaenda kule kuna anointing, hakuna kitu mnaambia Baba, saidia andiko litimike ya kwamba mimi nitakuwa tajiri. Andiko litimike nitakuwa madhe. Andiko litimike ya kwamba mimi ni tajiri, mimi nimempepona. Ama kwa ajili ya mijeledi tunapokea uponyaji. Akaitisha kikombe. Juu miaka hiyo yote hajaikula na amani.
Hakukufa like a failure, alikufa kama warrior. Kabla tuingie Pasaka, kuna mtu aliyo mahali hapa, ninaomba ukule chakula zinaitwa happy food. Semeni happy food. Na ninaomba kutoka leo mwanze kukula not condition food, not morning food. You may eat happy food. Not celebration food, happy food. There is a food called happy food. Ile Kristo alitupea. Na unaona alilazimisha hata mitume kuwapea meza ya Bwana. Akamwambia, kulageni hii ili munikumbuke. Why Jesus anamentiwa akipea watu chakula? Juu alijua in this life you will remember what you eat but not what you take in the waste. I pray from today. Bible inasema na baada ya mambo yote, hata kama watakuletea dhiki. Juu Bible inasema hakupata a good server. Aliitisha maji, hakuitisha dhiki. Na alikataa juu ni kulazimishwa. Juu alikujua work is done. Kuna ombi naomba hii wakati wa Pasaka ili munielewe. Wewe unajua umeachieve, lakini watu wale unawaambia they serve you, wanakuletea pain. Ombi letu la Pasaka, driving prayer of muscles. The muscles that serve Jesus, it is not a good muscles. It is a provoked muscles. That is where I'm going now. He asked water, but the muscles which are nearby, it is not a serving muscles, it is a provoked muscles. I pray today, ile tunaongea mambo ya misuli. Yesu ni kweli amefanya kazi na amefanyia watu, lakini wakati wa kuja kubarikiwa, wale aliitisha maji, badala wampatie maji ya kunywa, dhata inasema wakamletea dhiki, lakini nyuma anasema I have done. I pray a good send off ya glory yako. Ninaomba watu watakucelebrate. Watu wote wangecelebrate Yesu, walikuwa wamefukuzwa wote na waliuziwa uoga. Watu wote wangefurahia vile Yesu alitenda, walifukuzwa mbali na yeye. Watu kama wale wangemletea maji. Kuna ombi ambaye ninaomba leo, ibada ya leo, juu kuanzia next week tumeingia njia ya Easter. Easter ikiingia, naomba sasa uingiziwe, uletewe mikono, maso zile ulinyang'anywa, maso zile zaweza kukuappreciate zirudi kwako. Oh hallelujah, you coming. Amen. 40 years Jesus served people. 40 years Yesu alitumikia watu akiwaponya, akiwahubiria Injili. Lakini katika ufalme akanyang'anywa, akiitisha maji, badala apate wale wangemserve, aliletewa wale ambaye badala wamseme ya thank you, walimletea dhiki badala ya maji. Why? There is no a supportive muscles. Oh hallelujah. Jesus died to support sisi watu weak. Jesus fight for the good muscles for a Christian. Yesu alikufa ndiye asaidie wale watapiganiwa, wale watanyang'anywa muscles. Bible inasema ya kwamba wale tuko pamoja, andũ arĩa Jesu ahonetie, andũ arĩa Jesu ateithĩtie, othe nĩ maingatĩtwo nĩ guoya. Watu wale Yesu alisaidia, watu wale walikuwa karibu na yeye, wote walifukuzwa na uoga. Kuna mtu jioni ya leo ananipata mahali pale alipo, watu wale waesapigia simu wakusaidie, waliambiwa habari yako baya, walitolewa mbali na wewe. Hata malaika uli angekusaidia anaona evidence ya bali juu ulikosa prayer supportive. Do you know, ukiondolewa watu waombezi karibu na wewe kila wakati, hata nyumba yako ikikosa watu wanakusaidia katika maombi kila wakati, hata madhambi ya jana ile huwezi pigana naye. Unajua maombi ya wale teule inafanyaga tutakazike. Leo ninaomba Bwana akuletee neema kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni neema kwa jina la Yesu Kristo. Ambia jirani yako, hata kama maso zote zilizokuwa sikusaidie ziliondolewa bali na wewe, woi, sikaenda, Yesu atakuinulia another supportive muscles. Hapo chini inasema
Mstari wa 29, kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifogo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
God bless you. Do you know why Jesus anasaidiaga watu wale wako down? Alipoitisha msaada, wale walikuwa karibu naye hawakumpea maji. Hiyo ndio neno la Mungu. Hawakumpea maji. For 40 years aliishi akiwasaidia. Lakini alipoitisha maji ya kiu hakupata. Alipata mtu akumpea dhiki. Bwana Yesu apewe sifa. Hakukunywa because alikuwa amefanya kazi mzuri. Leo kuna watu Kristo atawasaidia. Kikombe ya dhiki, kikombe ya uchungu iliyo mbele yako itaondolewa na wewe. Unajua ni lazima ujue maana ya Pasaka ni nini. This is to get an assistant muscles. You know why Jesus is alive today? Is to assist us. Wale tuwesaitana tuitikwe na maadui. Wale tuwesaitana tuitikwa na watu ambao wanatuchukia. Tukiwaambia watusaidie, watupee misopo. Lakini kwa leo katika hii neema, Bwana atafanya usikunywe siki tena. Atafanya maisha yako usitumie uchungu tena. Amen. Kuna maisha inaenda kubadilika. Bwana atakayezuilia wote wamejipanga kukupea maisha chungu, Bwana atakupatia maisha ya kufanikiwa. Bwana akufungulie njia katika hii dakika, na afungulie kila mtu kikombe yake imejaa maji, akunywe maji, asikunywe maji chungu. Mtu aliyo na kikombe imejaa jobless, apate kikombe imejaa kazi bise. Kikombe yake imejaa machungu ya magonjwa, Bwana aondoe hiyo kikombe ya machungu, akupatie kikombe imejaa amani katika jina la Yesu Kristo.